Tukipatiwa kipaza sauti kuongea, ukweli lazima tutaongea. Sisi tuko na malalamishi. Malalamishi ni kwamba hali ya maisha imepanda juu. Sisi tunasema ya kwamba wakina mama na wakina baba hawa, bei ya unga imepanda juu. Sisi na hayo, Mheshimiwa Kenga, si ati kwamba ni maneno yangu, haya ni maneno ya wananchi, kwa sababu yale ambayo yanaendelea kule Malindi yanaendelea pia hapa, ndivyo ama sivyo? Bei ya unga Malindi ni tofauti na hapa, bei ya mafuta Malindi ni tofauti na hapa. Sisi tunasema sisi hatutaki fujo, lakini katiba yetu inaturuhusu kama kuna jambo hatujalifurahikia, tutafanya maandamano ya amani ili wenye kusikia waweze kusikia. Tumeelewana? Hivi nyinyi wananchi hoye, wananchi hoye! Hivi niwaulize nyinyi watu wa Rabai, mtamfikia wapi rais mpaka mwende mkamwambie kwamba hali ya maisha ni mbaya? Hamwezi kumfikia, si ni hivyo? Hajakuja hapa tangu kura zilipomalizika, si ni hivyo? Tukifanya maandamano kuna makosa? Raila akisema anataka kutia sauti yake kuna makosa? Mimi nasema aliyeniweka mimi mjini ni watu wangu wa Malindi na Mwenyezi Mungu na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Raila akiongea, kuna wananchi milioni 8 nyuma yake, na Warabai, wa Malindi, wa Kilifi South, wa Kilifi North, wa Magarini, tuko nyuma yake. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki.
Tuko hapa kuja kusherehekea na kupeana asanti kwa Mama Mbetsa nafasi aliyoko nayo, lakini mimi niko na huzuni, niko na uchungu. Leo tutakula pilau. Ambalo linanisikitisha ni wale ambao wako huko nyumbani, na pengine leo tutakula pilau, sijui kesho tutakula nini. Nimekusikia Bishop Katite umesema ungetaka amani, amani. Hata mimi pia napenda amani, niko na watoto, lakini pia nataka haki. Haki hatutabembelezana. Maisha yamekuwa magumu. Watoto leo wana wengine tamu imeisha, wako nyumbani kama ambaye hatuna serikali. Njaa imekithiri. Ahadi ambazo tulizipewa hatuzioni zikifanikiwa. Tuko na haki ya kusema. Na wakati tukisema kwamba kuna jambo linakoseka, nataka tueleweke ya kwamba hili ni jukumu letu kama wabunge kulizungumza. Ni jambo la kuhuzunisha. Ni jambo la kuhuzunisha. Si haki zile ahadi ambazo zote tulipewa tuwe tuko hali ile ambayo tuko nayo. Juzi ma CIS 50 wameandikwa kazi. Kila CIS atakuwa na gari, atakuwa na PA. Hatuwezi kufikiria angalau hawa wazee wa nyumba kumi, hawa wazee wa mtaa, kesho siku gani hao pia wataajiriwa na serikali.
Kenga mpe ndugu yangu, weka jazba chini kidogo, weka jazba chini kidogo. Na mala ni muse no mizichenda mlio hano na kila mtu hano. Munazala kama munazala, munaelewa kamuna. Ino zale na mwenye chama, ina mwenye serikali, ina mwenye upinzani. Njaa ni njaa na haisemi wewe unatoka kabila gani, wewe unatoka dini gani, ama unatoka chama gani, si ndio? Kwa hivyo tukizungumzia masuala haya, si ati tunakejeli mtu yoyote, ni sawa. Sisi tumesema na mimi nasema hapa kama mjumbe wa Kaloleni, Kule kwangu njaa imezidi, bei ya gharama imeenda juu. Ndojo sojo. Kile tunasema ni bei ya unga ishuke nini chini. Sababu na mtu. Kwa hivyo watu kama Wakenya kuna tabu. Ni lazima tuketi na tuambiane kama Wakenya. Hakuna mkimbizi hapa nchini, na ni lazima viongozi tukubaliane, tuheshimiane na tuweze kuongea kama Wakenya ili nchi ifanye nini? Iende mbele. Na mkiona hawa tunasema maandamano ni kwa sababu watu wamekataa kuongea, lakini mimi naomba watu waongee ili wasikizane, tusaidie Wakenya wote. Karakara.
Rabai tuko na ustaarabu. Ustaarabu wetu siku kama ya leo ni siku ya kumsifu Mwenyezi Mungu kwa uteuzi wa hawa viongozi. Na mimi nikiwa mbunge wa Rabai hapa, nataka niseme, niseme siseme, niseme siseme, sitaruhusu kiongozi yoyote alete cheche hapa leo. Mukileta cheche, hawa watu wa Rabai hawa tutapambana na nyinyi. Leo ni siku ya kupeana shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Na kama mnataka mikutano ya cheche, tualikeni, tutazungumza cheche. Maana sote ni wanasiasa na kila mmoja analindwa kikatiba. Tunataka kumheshimu gavana wetu hapa. Tunataka kumheshimu Aisha Jumwa hapa. Tunataka kuheshimu familia ya Mbesa. Msituletee siasa zenu za pesa nane hapa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Warabai hoye! Warabai hoye! Mimi niko hapa na hapataharibika jambo. Ikiwa ni mbaya tutaenda mbaya, ikiwa ni noma tutaenda noma. Hakuna kuleta mchezo hapa. Amina Mnyazi na wale viongozi ambao munaunga maandamano, leteni watoto wenu kwanza barabarani. Rabai hoye! Rabai hoye! Rabai hoye! Usitufanye mafala. Watoto wenu mmewapeleka ng'ambo, leo mnakuja kuambia Warabai hapa Jumatatu waende maandamano. Warabai, mko tayari na maandamano? Mko tayari na maandamano? Wangapi wanasema hatutaki maandamano? Wangapi wanasema hatutaki maandamano? Asanteni sana Warabai. Kama ni moto tutawasha moto, kama ni noma ni noma. Na leo ni siku ya aibu sana kwa sisi viongozi kuja hapa mbele na kuleta mirengo ya kisiasa. Hawa wananchi lile la maana wanataka kufanyiwa tukiwa hapa Rabai, ni mungetuambia ni jinsi gani, mikakati gani ambayo mtafanya wananchi shida ya maji iweze kuishi Rabai na shida ya maji iweze kutatuliwa katika kaunti yetu ya Kilifi. Ni jambo la aibu sana, wananchi wamekuja hapa wasikie sisi kama viongozi ambao wananchi walitupatia nyadhifa za sisi kuwa wabunge, tukae chini wabunge wote na magavana tuangalie hili tatizo la shida. Shida ya njaa ni kweli iko, lakini viongozi ama wananchi wametuchagua sisi viongozi. Ni sisi viongozi tuje na suluhu kwa mwananchi, atapataje chakula? Si wewe kiongozi umechaguliwa na huyu mwananchi, leo hii unakuja hapa mbele unasema kwamba unga umepanda. Wewe ukituambia kwamba unga umepanda na umechaguliwa, huyu mwananchi afanye nini? Mwananchi afanye nini? Ni sisi viongozi tukae chini tulete suluhu. Kama ni wabunge, tupeleke mswada bungeni tuhakikishe kwamba unga umeshuka, lakini si masuala Ya viongozi kuja hapa kusema kwamba kuna shida hii na hii. Wewe umechaguliwa, kazi yako ni nini wewe? Kazi yako wewe ni nini? Mheshimiwa Mbeo, nataka nikushukuru kwa heshima zote, lakini nikwambie kwamba wamama wa Rabai leo unasema kwamba huna siku ya kuwaona. Ni aibu sana. Wewe umechaguliwa katika kaunti nzima, unastahili kuja Rabai na uambie wamama wa Rabai pesa zao ziko wapi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Ni mambo ya aibu sana. Sisi tunajua kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto alikuja hapa Kilifi akashikana na gavana wetu wakaenda kule Galana, wanafanya mikakati ya kuzalisha chakula.